Kitu ambacho vijana wengi hawataki kusikia kuhusu maisha ya kila siku, wanataka kusikia kuhusu kuenjoy, kula bata. Wakati bata tunakula, lakini baada ya majukumu, sio?
Mm.
Mm.
Okay. Chimakeke, una exposure, umezunguka sehemu nyingi, hasa naona huko Ulaya zaidi, na tukiangalia mziki wa Bongo una struggle sana, sio tu kwenye hip hop, even hata kwenye mziki wa kawaida wa kuimba wao kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize. Kwako wewe, baada ya kuzunguka na kupata hiyo exposure, unahisi kwa nini sisi hatuwezi kufika level za watu kama wasanii wa Nigeria hivi?
Mimi nafikiri si eti kwamba watu hawezi kufika, alafu paka hapo walipofika au kina Diamond kina nani, so, ni parefu ujue. Kuna watu hapo Nigeria pia hawajafika hatua kama hizo walizofika kina Harmonize, kina Rayvanny na kina tuseme kama kina Mbosso tuseme.
Okay.
Mi nafikiri soko linahitaji marketing, yaani kitu cha msingi ni marketing.
Mm. Mm.
Maana ya mziki ni biashara, na unaweza kuwa mkali lakini ukikosa marketing basi unabaki kuwa underground, unakuwa upo around lakini unakuwa upo underground.
Mm.
Kwa hiyo mi nafikiri soko linahitaji marketing. Hata ukiwaangalia hao kina nanilio ambapo Marekani, kina Chris Brown, kina nani, wasanii wengi sana Marekani wamefeli katika soko la mziki kwa sababu wamekosa tu management na marketing. Ukikosa vitu hivyo unaweza kuwa mkali na ukafifia na ukapotea. Kwa hivyo ni soko ambalo lazima watu wawekeze, sio?
Yeah. Okay. Unamsikiliza nani hasa kutoka Bongo au kwenye upande wa hip hop na wasanii wa kuimba?
Da, mi mwanangu namsikilizaga sana Nikki Mbishi, namkubali ule muda kwa sababu ule muda amenyoka. Hadi apindisha, alafu BASATA ndo kidogo ina mbana. Lakini kama ingekuwa sio BASATA, yule muda angekuwa anatemaga shiti.
Yeah.
Yaani yule muda angekuwa anatemaga shiti sana. Namsikilizaga pia mdogo wangu Tisigwa, namsikilizaga Rasco Sembo, ni madogo wapo underground, lakini yani napenda mziki wao.
Mm. Yeah.
Naweza nikasema yani kifupi wakazi na wakubali kikosi chote cha Tukusa na kikubali.
Mm.
Kwenye kuimba da, mimi mwanangu Diamond namkubali kama mwanabiashara waga simsikilizaji. Harmonize mimi namuona kama vile katuni tu, yani yeye ni mtu mara mapicha sijui 50 Cent mara nini ile, anajua kuishi na on kwenye mitandao kuna na trend.
Mm.
Nafikiri katika mazingira ya kuimba nani namsikilizaga ise? Mimi mwanangu je, muziki wangu wa kituristi nani waga napitia pitia subiri katika kuimba da bwana, ana sijafikiria mwanangu kwenye kuimba.
Mm.
Mimi mwanangu sisikilizagi sana.